Sherehe za harusi. Harusi ni harusi. Harusi ni harusi. Harusi utaona watu wana celebrate, wanaimba nyimbo za kucelebrate, za kusherekea harusi. Lakini kuna sherehe za graduates, wahitimu. Kuna sherehe za mahafali. Lakini hizo sherehe ni tofauti na harusi. Wedding is wedding, but funeral is funeral. Halo. Kuna watu Yesu anapokuja mara ya pili, watu watacelebrate, watasherekea. Watasherekea kitu gani? Watafanya sherehe kusherekea uzima wa milele, eternal life, kutokufa. Miili za kufa hizi zitavaa miili ya kutokufa. Zile rangi 12 tena kara. Anasema mwana wa Mungu is restored. Anarejesha tena ile haya mambo ya awali tena, mtarejeshewa tena. Kwa hiyo hiyo sherehe ni sherehe ya kutisha. Sherehe ya kutisha. Sherehe ya kutisha. Nilikuwa nasoma kitabu cha Desire of Ages Head Cover jana na juzi, nikashangaa. Anasema atakapokuwa anakuja mwana wa Mungu descended, anapokuwa anateremka anakuja. Anasema atakuwa na malaika wengi. Malaika tu wataunda mfumo wa mawingu. Hao ni malaika. Yena atakuwa right mark. Atakuwa anasafiri nao, yeye atakuwa kama mkono. Wanakuja na wanatokea mashariki ya hivi. Anasema atakuwa na Mungu. Maili 200 pale anaganda, anasema anaganda pale, anasimama. Anasema watakuwa naimba nyimbo. Ametumia neno joy music, muziki wa furaha. Joy furaha. Joy, yani wataimba muziki wa furaha. Wanateremka malaika. Anasema ya kwamba watakapokuwa wanafika maili 200, Yesu ataruhusu malaika wateremke. Yeye anaganda mawinguni. Malaika watateremka pande nne za dunia, wataenda Ulaya, Afrika, Asia, Australia. Watakaa muundo wa kukaa hivi. Pande nne zote za dunia. Watakaa mashariki, watakaa kusini, watakaa kaskazini, watakaa magharibi, watakaa magharibi kusini, magharibi kaskazini, watakaa mashariki kaskazini, mashariki kusini, watakaa mbasha. Asema yeye atakapoona kwamba tayari timu imeshakuwa tayari, celebration inakuja, celebration. Unaambiwa kwamba sasa, anasema ndipo atatamka akiwa maili 200. Wafu wangu amkeni, fufukeni, hamka, mwafukeni mawinguni. Anasema wanapotamka pale, mwandishi anasema kwamba kama unatoka kaburini, ulikuwa na jicho moja, bado unalo jicho, bado unalo. Umetoka kaburini, jicho lako unalo la moja. Lingine linaota. Anasema unatoka kaburini kwa rubinos, utalia kilio ambacho hakina chorus. Lakini kuna watu wakitoka makaburini siku ile, atakapotamka kwamba wafu wangu fufukeni, amkeni mlo mavumbini, asema kama ulikuwa na meno mapengo kama ya kwangu haya 32 yote yana foleni 32. Lakini kama ukishika hivi unakuta una pengo moja hapa, mbinguni hauendi, utalia kilio ambacho hakina chorus. Asema watakuchukua, watakuwa defender malaika. Tunasafiri, tunaimba nyimbo. Tunaimba wimbo wa mwana Musa kondoo. Ile maili 200 anatupokea, anageuka, anafanya abatawi. Tunakwenda tunasafiri. Kitabu kinasema kwamba tunapokaribia wanaimba, tunaimba. Alafu anasema tukamwambia Yesu, waambie wafungue mlango tuingie kwetu. Tunapofika pale mbinguni, Yesu ndiye anaketisha ule mwitikio wa watu washindi. Anasema anaanza kutambulisha. Anasema tunaanza kucelebrate. Hapo kabla tuja celebrate, tutalia kilio cha mwisho cha kuona ufupi tulio nao, ufupi tulio nao, ufupi huu tulio nao. Ataona ulema wa ufupi, maana mtarefuka baada ya kula lile tunda la uzima, eternal life tree. Mtalila kama miaka 1000, 1 millennium, mnalia lile mti la kutokufa.
Mtaendelea kurefuka, kunenepa kama Adamu alivyo na Hawa, na rangi zenu zitaapia, rangi zenu zitaapia zote. Hapo sasa mtaanza kuserebuka kule mbinguni, mnaserebuka, mnafanya sherehe. Kwa sababu ya hali ya hewa, Mungu anasema nataka niwaambie habari ya kilio ni kilio, habari ya harusi ni harusi, habari ya sherehe ni sherehe, sherehe ni sherehe. Kuna watu mnaonisikia hapa, miongoni mwenu mtaamka mkilia kilio ambacho hakina korasi, mtalia kina kusaga meno. Maana kila siku mnahubiriwa hambadiliki, mmeshaguna. Ni kiazi ambacho kimepikwa kikafuba, hata kama ungikitaje kiazi kile akiweza kuiva, kimeguna, kimeguna. Kuna watu mko hapa kubadilika, mmeshagoma, mmeshagoma kubadilika. Ni wale wale leo na kesho na kitu na mtondo na mtondo go, ni wale wale, cannot change. Asema nao hao watalia kile ambacho ni cha kusaga meno, watu watasaga meno na watalia kile kingine, watasema ningejua na ninadema iliko mtonjo kwa vile. Kuna watu sasa hivi eti wamesema tumetoka kwenye globalization, watu wameunda chuo kikuu kule Nairobi, chuo kikuu cha wachawi. Kuna vyuo vikuu kama Dodoma, Dar es Salaam, kule Mlimani, Arusha University, kule Makerere, kule Butoma University, lakini wanasomea idara fakati, wanasomea sheria, wanasomea ualimu, wanasomea business financial, wanasomea mechanics, wanasomea electrical, wanasoma auto electricity, wanasomea. Lakini wao wanaona chuo kikuu Nairobi cha kusomea ushirikina, uchawi, kuroga na basambo na baroki. Na bado cha kutisha mno, wamepata watu maprofesa kutoka katika nchi ya Tanzania ya kwetu hapa, ndipo wametoka maprofesa mashuhuri wa kuja kufundisha uchawi chuo kikuu Nairobi. Sasa mnaona katika asubuhi ya leo, kuna miongoni mwenu hapa watakapofungua chuo kikuu Nairobi cha wachawi, mtakwenda kujifunza kuroga. Anasema hata hao nao watalia kilio cha kusaga, kilio cha kusaga, kilio cha kusaga meno. Watu watalia. Hebu tusome, mtu mmoja tusomee Ufunuo.